Nimeulambako kama bosi kweli. Kwa raha zangu, kumbe senti 5 sina, ila kwa kweli. Yes. Ngoja kwanza nijipigako kwanza snap. Nijipiga hapo snap. Bonge la handsome boy. Ila kwa kweli. Watoto kisukuma kinionako tu, handsome boy kutoka kile geti KINGWENDU, yeah. Ila bebe nango. Sasa nipite mtaa hadi mtaa. Nijifanye boss kweli kweli na mihela. Unajua bana, ukivaa vizuri unaficha umaskini. Yeah, ukiulambako hivi, unaficha kwa umaskini, watu wanajua una mihela yako. Kumbe huna hata senti 5. Hata demu akinionako tu, sasa Yesu baba na mihela huyu. Mihela ni humo humo. Akinionako tu kademu. Anajua dada aka kababa kana kaela kweli kweli. Kumbe fix nimeulambako tu ila kwa kweli. Tena navimbako. Yaani navimba kweli kweli mwanami nikipita barabarani navimbako kama na mihela kweli. Hebu niendeko.
Yaani jua kali sasa, sijui hapa niende huku, sijui niende huku. Yaani mwanaume Mswahili huyu anaishi Uswahilini vibaya mno. Ah. Hivi kweli mimi unaleta huku kweli jamani? Jua kali hatari yani. Halo. Nimeshafika. Si hapa kwenye hii nguzo. Pale uliponiambia. Ndio mpenzi wangu nimefika sasa hivi. Usikae sana basi, maana jua kali mpaka nimechoka. Sawa. Sawa, nakusubiria. Haya baby. Yaani Mswahili kama nini huyu mwanaume? Muda wote mimi kanigandisha hapa. Ah. Mpaka nimeshachoka.
Mbona mrembo unalalamika peke yako vipi mrembo?
Salama, shikamoo.
Bale hapo jambo.
Jambo.
Mbona umekaa hapo juani? Hebu njoo tuongelee kwa huku kidogo.
Tuongee nini naye mzee, usinivuruge bwana. Ah.
Tokako kwanza huko, njoo kwa huku tuongee vizuri. Nani hela? Hebu tokako kwanza huko. Njoo huku wewe. Jamani, mtoto mzuri unalalamika peke yako kweli kabisa, yani unalalamika peke yako kweli.
Shikamoo.
Nishakuitikia marahaba, shikamoo. Wewe unanijazia mashikamo mengi alafu iweje? Kwani chakula nianze kula? Haya vipi mrembo? Kwani unamsubiri nani wewe?
Namsubiri mpenzi wangu.
Anaitwa nani?
Kisauti.
Kisauti. Yule jamaa anaweka mama nywele kichwani yule.
Huyo huyo ndio bebi wangu.
Ah, kweli umepoteamo. Umepoteamo yani umeingiamo choo cha kiume sasa. Kisauti ana kitu gani? Sisi ndio wenye mahela. Kisauti kimekapuku ulimwengu uko huku.
Baba, mbona nashindwa kukuelewa? Maneno gani wewe unamtolea mpenzi wangu?
Achana na yule Kisauti kwanza, ana hatafutako kazi. Unaona bwana yupo tu anakaa kaa tu hana kazi yoyote. Hata unatafutako kazi, unapatako kazi, unapatako na mahela. Yupo tu. Uishi na watu kama sisi ni mahela yetu. Umepotea yako.
Mzee, Kisauti huyu huyu mpenzi wangu au kuna Kisauti mwingine unamwongelea?
Yeah. Huyu huyu mwe huyu hamna kitu mule. Achana naye. Si Sauti huyu mwe anawekako manywele kichwani yule.
Nashindwa kuelewa. Ina maana mpenzi wangu unasema kwamba yeye kwanza ni kibaka?
Zipu kuku. Ulimwengu uko huko alafu anaibako ni kibako. Hey! Anavutama na mabange kama kawaida. Sasa mchumba anavuta bange.
Ameanza lini? Ameanza lini hii tabia? La.
Bwana humjui vizuri ameanza lini bibi? Niulize mimi. Mimi ndo mzaliwa wa hapo na mji wako vizuri sana Kisauti na mji wako nampata kuna ananipata vizuri mno. Habari ndo hiyo.
Kweli?
Yeah. Yaani kwa uvumba na ubani nampata.
Babangu, yaani kitu unachoniambia ni kigeni kabisa. Toka nimekuwa naye mwaka wa pili huu. Mpenzi wangu namwamini, hana hizo tabia.
Ubebe na wana hizo tabia. Sasa mimi ndo nampata kwa vizuri sana. Yaani nampata kwa uvumba na ubani. Namjua vizuri mno. Ni kibaka.
Kibaka?
Yeah, anavuta bangi huyo hatari kama hana akili timamu. Yeah. Mimi ndo namjua wako ule. Umepotea yako hujapata bwana, lakini umepotea yako. Yaani pale umepotea yako hujapata bwana. Pale umepotea yako. Unatuacha watu wazima kama sisi tuna mihela yetu. Nimeulambiamo. Hebu niangalie kwanza. Nimeulambiamo.
Yeah.
Yaani toka nimeanza kumfahamu bwanangu, hayo maneno mengine unaniambia sijawahi hata siku moja kusikia hivi. Hivi babangu, ukimuona ukikutana na Kisauti, haya maneno unaweza kumuona Kisauti utaongea hivyo hivyo, ni kweli anavuta bange?
Nakwambia hivi, hata kama angekuwepo mimi ningesema ukweli kabisa kwamba Kisauti unachomfanyia huyu mwanamke sicho. Unaona bwana? Sicho kabisa, kwa sababu namjua vizuri sana ule Kisauti, hana mbele wala hana nyuma.
Una uhakika babangu?
Yeah.
Unataka kuniambia kama ulivyoniambia, ukimuona Kisauti utamwambia kwamba yeye hana lolote, yeye ni boya tu.
Yaani boya kabisa.
Alafu mwanaume suruale, kibenteni, kwanza na kibamia, alafu cha pili ukasema kwanza anavuta bange sana.
Habari ndio hiyo.
Ni kweli?
Ndio nakwambia achana nayo Kisauti wako. Wewe tuondoke. Tuendeko.
Siwezi kumchiti mpenzi wangu.
Tuendeko wewe tukapata la dunia. Kisauti ndio nani? Hebu tuendeko kwanza. Bwana, rafiki yangu umepatako mwanamke umepatako. Yaani umepata mwanamke mzuri mno. Ndio niko namwambia shemeji. No problem Kisauti bonge na Samboi usimwachako. Na ukimwachako Samboi Kisauti umpatako tena. Akikuachako, kukupatako ngumu. Ndio nilikuwa namuelekeza.
Eti nilikuwa namwambia shemeji Kisauti umpatako. Alafu wewe mzee ni mnafiki.
Sasa unajibu kusifi yako, mimi nimekuwa mnafiki kukusifi yako.
Nimekusikia yote ulikuwa unaongea na huyu mpenzi wangu.
Mpenzi wangu, kumbe Kisauti mpenzi wangu na tabia chafu kama hiyo. Huyo mzee kaniambia yote. Kumbe wewe unavuta bange, wewe ni kibaka, alafu ni jambazi mkubwa, kila mtu anakuogopa hapa kijijini.
We. Sijasema mimi.
Alafu kingine zaidi kilichoniuma, ameniambia wewe ni malaya sana. Kuanzia leo basi mimi na wewe Kisauti, na utanikumbuka.
Jamani.
Unaongezea maneno, unaongezea maneno.
Mpenzi.
Sijasema hivyo. Yeah.
Jamani mpenzi wangu usifanye hivyo. Sikiliza wewe shetani.
Yule maongezi yamo maneno.
Naomba nisikilize wewe shetani. Ushaniharibia kuku wangu.
Nimekuharibia yako nini sasa?
Umenipotezea kandege kangu ambaye nilikuwa nimeshakaandaa.
Nimekufukuzia yako bibi tena na kikoko yako. Mimi nilikuwa nakusifi yako. Nikasema yule mpenzi wako yuko vizuri anakupendako. Na ni kweli unampendako. Na wewe usimwachako, ukimwachako kumpatako sasa mwingine mchumba kama yule huwezi kumpatako kumpata.
Ah,
Yani yule usimwachako kabisa.
nisimwache.
Akichukuliwa na mwingine ile kumpatako tena wewe ni shida.
Hivyo eh.
Anakupendako.
Sasa sikiliza mzee, mimi naenda kuishi na wewe.
Kivipi tena?
Utajua hapa hapa.
Niacheko.
Tuondoke.
Wewe unanipeleka kwa wapi sasa?
Umeshanifukuzia ndege wangu, tuondoke.
Wewe nisamia hata